Ulimwengu ulio na Wakaldayo, wachonga fitina, watengeneza fitina, watengeneza kashfa, ulimwengu wenye Wakaldayo. Na acha nikuambie hata kabla sijaendelea mbele, roho ya Ukaldayo ikiwa ndani yako, hautakaa upate concentration ya maisha yako. Huwezi kupata concentration, yani huwezi kupata utulivu wa maisha yako ukaangalia maisha yako. Kwa sababu kama sanamu ilikuwa ni kusujudia na watu wote mmeanguka kusujudia, mtu akisujudia kifudifudi uso wake unaangalia chini, unawezaje kuona mtu wa pembeni yako ambaye hakusujudia? Roho ya Ukaldayo. Kwa hiyo anasujudia na huko ana Ukaldayo. Na ndio maana nakwambia kuna watu ambao wanaingia kazini, wanapewa vyeo, wana nafasi, hawawazi maisha yao, wanawaza maisha ya watu wengine. Ghafla bin vu wanapokuja kustaafu wanakuta wametengeneza maisha ya watu wengine na ya kwao zero. Na ndio mizigo tulionayo kwenye society leo. Yaani tuna mizigo vibaya kwenye society. Kwa sababu kama hautumii siku hii ya leo kuhangaika na maisha yako, ukahangaika na maisha ya watu wengine, uwe na hakika ikiwa wana Mungu, Mungu wao atawatetea. Oh my God, nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya.